Na mtazamaji wa Trend TV, bila shaka labda kama habari hii ilikupita bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa full detail ya vitu ambavyo vimetokea siku ya birthday ya Diamond Platnumz. Bwana, kuna mambo ambayo yameibuka kiukweli yameshangaza watu wengi sana. Lakini watu wengine wameona kama vile tu ni chuki, wivu na kutokukubali kwamba wengine wanasema kwamba nabii akubaliki kwao kutokana na hiki kitu ambacho kimetokea kwake Diamond Platnumz. Bwana, hiki ni kitu ambacho kimehappen kimataifa zaidi. Bwana Diamond bwana amepata appreciation katika siku yake ya kuzaliwa kutoka nchi za nje katika moja kati ya media kubwa kabisa. Ni kwamba amepostiwa birthday yake huko Hot 97 Marekani. Yani sio jambo dogo, ni kwamba Hot 97 ni moja kati ya brandi kubwa sana za media huko Marekani, ambayo ndio hata ile The Breakfast Club inarushwa katika redio hiyo huko Marekani, sehemu ambayo msanii akienda kuhojiwa bwana anaonekana kwamba yeye ni A-list celebrity worldwide. Sasa hiyo redio bwana imemposti Diamond Platnumz na ni jambo ambalo limeibua mijadala mingi sana huko Tanzania, wakiwa watu wengi wakiwa wanabeza kama unavyoelewa kwamba likitokeaga jambo la heri kwa wasanii wetu hapa Bongo, vijana wengi au watu wengi sana uwaga wanaona kama vile ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hata issue ya Diamond kupostiwa katika radio ya Hot 97 siku ya jana, siku ya Oktoba 2, siku ya birthday yake, ni kwamba kuna watu bwana wamekuja wamebeza wakidai kwamba Diamond bwana hawezi akapostiwa tu katika media kubwa hivyo huko Marekani bila sababu, inawezekana ikawa kwamba amelipia. Lakini ikumbukwe kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwa anatakiwa kwenda kufanya interview pale Hot 97, lakini kutokana na ratiba kutokukaa sawa ilishindikana na Diamond hakwenda kufanya hiyo interview. Lakini pia vile vile wasanii wengi sana ambao wameenda pale kufanya interview katika radio hiyo ya Hot 97 Marekani kule, kama vile Tiwa Savage juzi tu hapa alikuwa anamsifia sana Diamond kwamba ni one of the mega star kutoka Africa, na Tiwa Savage mpaka akamkataa Davido, Burna Boy na Wizkid, akamsifu Diamond akisema kwamba hakuna Big 3, lakini kule Afrika kuna wasanii wengi sana wakubwa akiwemo Diamond Platnumz. Nadhani hiki kitu tulishakizungumzia hapa Trend TV. Kwa hiyo kama uko karibu nasi basi obviously utakuwa unaelewa what is going on, au utakuwa unaelewa kwamba nini ambacho kinaendelea huko Marekani. Lakini ukiachana na Tiwa Savage kumsifu Diamond, vile vile ni kwamba hata Ciara naye pia baada ya kutoa ngoma inayokwenda kwa jina la Low katika album Deluxe Edition ya albamu yake inayokwenda kwa jina la Sisi, ni kwamba Ciara bwana alimsifu sana Diamond kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao amefanya nao kazi na amemfanya aone kwamba yuko katika level nyingine kabisa ya kimziki kimataifa au duniani kote. Kwa hiyo Ciara naye pia alimwaga maua mengi sana kwa Diamond Platnumz kutokana na kitu ambacho kilikuwa kimehappen. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya vitu vingine au ni msanii mwingine mkubwa ambaye amefanya interview pale Hot 97 ambapo pia ameacha sifa nzuri kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hawa Hot 97 walikuwa wanamtafuta Diamond kwa ajili ya kufanya naye interview kwa muda mrefu, lakini ndio hivyo Diamond mambo yakaingiliana, alivyoenda Marekani hakupata fursa ya kwenda kufanya interview pale. Kwa hiyo ni moja kati ya interview ambazo wanazitamani sana. Kwa hiyo basi ili kuwa na ukaribu na Diamond, nadhani ndio maana wakaposti siku yake ya kuzaliwa birthday kwa ajili ya kumtakia kila laheri. Kwa hiyo kufuatia tukio hilo ni kwamba siku ya Oktoba bwana, ni kwamba Hot 97 kupitia ukurasa wao wa Instagram wameandika pale happy birthday to Diamond Platnumz hashtag, wakaweka pale emoji za makopa kopa, then wakamtagi Diamond mwenyewe, na wametengeneza mpaka poster kabisa wakiwa wameandika kwamba happy birthday Diamond Platnumz alafu at Hot 97.
Halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Maybe the
Ya, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo kufuatia hilo sakata zima la Diamond Platnumz kutajwa pale Hot 97 na kuwishiwa happy birthday. Sasa huku Bongo bwana, kuna page hapa imekuja imeandika au ime note comment mojawapo hapa. Kuna comment hapa ya jamaa huyu anaitwa Olowo ameandika kwamba this dude paid to be wished, alafu aka pale emoji za kucheka akiwa anamaanisha kwamba bwana huyu bwana amelipia ili awishiwe happy birthday, yani kwamba Diamond amelipia.
Sasa peji mbalimbali hapa Tanzania zimekuja kuzungumzia swala hilo, ambapo hapa kuna peji imekuja imeandika kwamba bwana, saa moja iliyopita ukurasa wa Instagram wa radio kubwa ya burudani kutoka nchini Marekani ambayo inafahamika kwa jina la Hot 97 imeposti posta ya Diamond Platnumz na kumpongeza kwa kumbukizi yake ya kuzaliwa,
When I'm with you, that's how I do. We are gonna.
ambapo ni kwamba Diamond alikuwa akisherehekea kutimiza umri wa miaka 36. Baada ya posti hiyo, baadhi ya watu wamedai kwamba huenda Diamond Platnumz amelipia kupostiwa na ukurasa mkubwa wa redio hiyo ya kimataifa ili aweze kutrend na aonekane kuwa ni msanii mkubwa duniani.
Yeah, I am curious. I am curious.
Umeona bwana, kwa kuna watu bwana wako na wivu bwana, wakiona Diamond amepostiwa huko Marekani katika media kubwa ya radio ya Hot 97 wanahisi kama vile labda jamaa amelipia ili apostiwe aonekane msanii mkubwa, lakini nope, kuna hiyo relationship, kuna background story ambayo inamhusu Diamond pamoja na hii radio. Kwa hiyo obviously hakuna kitu chochote cha ajabu kuona kwamba Diamond amepostiwa pale Hot 97. Wakaendelea hapa kuandika kwamba bwana, ikumbuke kwamba si mara ya kwanza Diamond kutambuliwa na media hiyo. Mara kadhaa amewahi kufanyiwa mahojiano kama mnakumbuka ni kwamba kile kipindi cha kelele za tunzo za Trace zilizofanyika Zanzibar walifanya pia interview na Diamond. Pia vile vile mwaka huu walipata shavu la kutumbuiza kwenye tamasha lao la Summer Jam Hot 97, ambapo aliweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kabisa East Africa kutumbuiza kwenye tamasha hilo. Je, kwa ukubwa wote huo aliokuwa nao Diamond Platnumz sasa anaweza akalipia kupostiwa siku ya birthday yake na watu, au ni watu tu wana wivu wa maendeleo kwake?
Embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kusema ule ukweli, ukiwa kama ni mtu ambaye unafuatilia entertainment industry, unaelewa kabisa kwamba Diamond hizo level za kulipia lipia vitu for no reason ameshavuka, na popularity ya Diamond imekuwa kubwa mno. Umeona bwana, yani umaarufu wa Diamond ni mkubwa mno kiasi kwamba sasa hivi media ndio zinazoomba kufanya interview au kumfanyia interview Diamond. Tena ni mainstream media za Marekani zinamuinvite Diamond kufanya nao interview. Na Diamond pia vile vile hapapatiki, yani hapapaliki kwamba okay, ngoja nimeitwa sehemu fulani ngoja niende. No, anaangalia ratiba zake, kama ratiba zake zinamruhusu kufanya interview ndo anaenda kufanya, lakini kama hazimruhusu Diamond anaendelea na mambo mengine. Ndio maana interview ya pale Breakfast Club hajafanya mpaka leo kwa sababu ratiba zake Diamond zilikuwa hazimruhusu. So you already know what is going on. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Bwana, utakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.